Tumekutana na Rashida Wanjala Mwali kama anavyojiita mwenyewe, Somo.
Mie Somo, mie sio mwali.
We Somo.
Somo Nyakanga Kungwi, mkufunzi wa warembo namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Boni hii downtown kitambo. Sio shida zangu, ishavuka.
Leo tumekuona kwenye Mahaba Ndindindi, unaizungumziaje show ya Zuchu?
Show pambe, show complete. Yaliyomo yamo kama yote, tumeenjoy, tumefurahi. Kila mtu ametoka anacheka tu.
Yaliyomo yamo, lakini tumemwona leo Zuchu amedhihirisha yale mapenzi yake kwa Nasibu bwana.
Kama yote. Yeye alikuwa live bila chenga, tujui ya chumbani so.
Wewe unavyolizungumzia lile penzi litadumu? Kwa sababu tunamjua Nasibu mtu ambaye anakuwa na deal na wanawake, lakini mwisho wa siku hatuoni kinachoendelea, wanaachana.
Mi sijaliona live, nimeona tu kwa vitendo. Kwa hiyo tungoje yajayo, yajayo yanafurahisha. Hivyo yani.
Kwa wewe kama Somo unamtabiria nini Diamond katika penzi lake la sasa hivi?
Mi simtabiri, namwombea kila la heri. Simtabiri kwa sababu mtabiri alikuwa Marehemu Sheikh Haya ndo alikuwa mtabiri. Mi sio mtabiri. Ila mi kama mtu ana nia yake safi, namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amjalie heri, ampe baraka katika kama ni mahaba, kama ni mapenzi, basi Mwenyezi Mungu amjalie yawe ya kweli, yasiwe nusu nusu yaliyokamilika.
Na unamwambia nini bidada Zuchu?
Yes. Nampenda, nampenda sana na afuate yale nilomfunza kama Somo, kwa sababu Somo kama Somo sina kazi mbovu na sina mbaya mbaya.
We. Kumbe Rashida ushawahi kukaa na Zuchu na ukazungumza naye kuhusiana na masuala ya kumfunda?
Mimi Somo wa dunia nimeshaka na kila mtu, kila binadamu, kila kiume shaka anacho. Ndio hivyo, kama ulikuwa huyajui, chukua hiyo.
We. Asante sana. Rashida, tunaona sasa hivi bwana H Baba anataka kuhamia Usafini. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, vitu vingi, kwa nini eh? Wewe kama shabiki wa WCB, uko radhi, roho yako imeridhia yule bwana kuja Usafini?
Usafini pazuri, alipoenda alikuwa shaona kapotea, kwa hiyo karudi nyumbani. Kwa hiyo sisi tunampokea kwa vigeregere. Na siku atakapokuja rasmi, mimi nitamwandalia Kigoma, nitamwandalia tarumbeta, nitamwandalia taarabu, tarambe kama zote. Mimi nitampokea kwa moyo mmoja, kwa sababu kajua huku ndo penyewe hasa. Alijua, hujajua mtoto alikuwa anajua labda kapotea. Kwa hiyo kama kaja sehemu sahihi, why not? Amejua kosa lake, amejua kujirekebisha, amekuja nyumbani, kwa nini tusimpokee? Tunampokea kwa tarambe kama zote. Na mimi ndo kama Somo mwenyewe ndo kiongozi mwenye kiranja mkuu.
Kiranja mkuu Somo. Tumemwona dada yetu Zamaradi Mketema ameweza kuweza hii Valentine yote kuikamata yeye Instagram baada tu ya kumweka mumewe kwenye bango. Tunataka tufahamu kwako wewe, Valentine hii ulimwandalia nini shemeji yetu?
Ameweza mpaka ameweza tena. Uchawi sio mpaka utumie tunguli, ule ni uchawi tosha. Zamaradi ametumia uchawi wa English. Ule uchawi I like it. I like it, uchawi wa Zamaradi. Ule katumia uchawi, uchawi konki, uchawi complete. Na Zamaradi amefundwa, amefundika, ameweza mpaka ameweza tena.
Unampa max ngapi?
Ai, 100%.
Una lipi la kumwambia Zamaradi?
Mi nampenda, ameweza mpaka ameweza tena. Yaani ubunifu wake nimeupenda. Hamna aliwahi kutokea Tanzania hii. Yaani Zamaradi, Naweza nikatumia neno ambalo mtaona kama nimemtukana. Nikisema konyo, yaani konyo inamaanisha kama respect Zama.
Yaani ameweza mpaka ameweza tena.
Ndio maana nimemwambia Zama konyo.
Unamwambia nini bwana Shabani aliyewekwa kwenye bango wa Tanzania wakamjua na watu wengine wakaweza kumjua?
Shabani Vimba, sio shida zako, umependwa wewe Shebi. Shebi, kwingine ulipita tu, ulipita, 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 lakini hapa ndo umefika. Zama Kigoma, mwisho wa nini? Mwisho wa leli. Shebi, ukae utulie, ushapendwa, upendeke, tulia na mke wako, mkeo anakupenda. Ila na mimi namjua Shebi hana macho ya nje.
Kumbe hana hizo mambo. No.
Shebi hana, sio shida zake.
Na ndio maana dada kumbe kadata.
Shabani amevuka babu, ameshafika pale. Acha watulie na familia wale watoto babu. Wale mwazeni Zama ale matunda yake.
Mimi nikuache ukapumzike ndugu yangu.
Asanteni bona nini?
Bona TV.
Nawajua.
Tuko vizuri. Anaitwa Rashida Wanjala, sio shida zake, anaitwa Somo.